Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Jumapili ya tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2020. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao. Awamu ya saa 3 siku. Jina langu ni Nixon Kusema. Katibu katika Wizara ya Afya Rashid Amani ametangaza kuwa watu 30 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kufikisha idadi ya walioambukizwa virusi hivyo kufika 465. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
Daktari Rashid Amani amesisitiza kuhusu swala zima la kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali pamoja na Wizara ya Afya. Aidha, amesema kwamba janga hili la korona limeathiri pakubwa uchumi. Pia ametoa onyo kali kwa wale wanaovunja sheria hizo zilizotolewa na Wizara ya Afya. Daktari aidha amesisitiza ya kwamba watu wajitokeze katika vituo ili wapimwe. Vile vile amesema kwamba huduma tofauti mbali na korona ziendelezwe katika vituo vya afya. Kwa wale watakaokuwa wamepatikana kwamba wamevunja sheria zilizowekwa na serikali, Inspekta Jenerali atatenga sehemu mbadala tofauti na karantini za kawaida. Katika masaa 24, watu 883 wamepimwa na 30 kati yao wamepatikana kwamba wana virusi hivyo. 19 wakitoka sehemu za Mombasa, 8 Nairobi, wawili Bungoma na mmoja kutoka sehemu ya Kitui. Hii imepelekea idadi ya waathiriwa kufikia 465, huku 23 wakiwa wanaume na wengine 7 wakiwa wanawake. Tunaarifiwa kwamba wagonjwa 15 waliokuwa karantini wamepona na kurudi nyumbani, huku wawili kutoka Mombasa wamefariki. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Lilian Anzazi.
Aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Samson Mwathethe amesema hana mpango wa kujihusisha na siasa za aina yoyote baada ya kustaafu. Brenda Neema anaangazia taarifa hiyo.
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua Robert Kibochi kuchukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Samson Mwathethe, hii leo Mwathethe amejitokeza na kusema kwamba hana mpango wote wa kujiunga na siasa. Akizungumza katika ikulu ya rais hii leo, Mwathethe amesema hayuko tayari kufanya siasa. Vile vile aliwaonya wanasiasa kukoma kutia fitna kufuatia uteuzi wa mrithi wake Robert Kibochi. Aidha, Samson anatarajiwa kuondoka uongozini tarehe 11 mwezi Mei baada ya kuhudumu kama mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini kwa muda wa miaka 5 tangu uteuzi wake, na atapelekwa kwake nyumbani kaunti ya Kilifi. Nikiripotia 00 FM kaunti ya Kilifi, niite Brenda Neema.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amekariri pendekezo lake la uwezekano wa kuwekwa kwa marufuku ya kutoingia na kutotoka katika mtaa wa Old Town kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona hapa Mombasa. Salmin Said anatuarifu.
Kutokana na onyesho la wakazi wachache wa mtaa wa Old Town kujitokeza katika zoezi linaloendeshwa bila malipo la upimaji wa virusi vya korona kwa wenyeji wa mtaa huo, Gavana Joho alishangazwa na idadi ya watu 130 pekee waliojitokeza tangu kuanzia kwa zoezi siku ya Alhamis. Joho ameeleza kughadhabishwa kwake na jinsi wenyeji wa eneo hilo wanavyojikokota kujitokeza kwa zoezi hilo, akisema haingii akilini kuwa mtaa wenye wakazi takriban 28,000 waliojitokeza kwa zoezi hilo ni 131 pekee kufikia leo. Gavana huyo alionekana akizungumza kwa ghadhabu, amewataka wakazi wa mtaa huo kujua jukumu la umuhimu wa kupima ili kuzuia hatari ya maambukizi zaidi. Amedokeza kuwa kuna baadhi ya watu wanaoendelea kuingia misikitini kisiri, huku desturi ya kufungua mwadhini maskani kwa kongamano kukithiri. Kulingana na Joho, tayari watu 6 wameaga dunia mtaa humo kutokana na virusi vya korona, huku kaunti nzima ya Mombasa ikiandikisha visa 11. Kaunti ya Mombasa kwa sasa imeandikisha visa 124 vya maambukizi vya virusi vya korona, huku mtaa ya Old Town, Bondeni, Kuze, Bamburi na Likoni ikitajwa kuongoza katika visa hivyo. Salmin Said nikiripotia 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imepania kutengeneza barakoa 10,000 kwa siku Na kuendeleza ujenzi wa barabara ili kuhakikisha zinawafikia wananchi wote. Edmond Mwadime na mengi zaidi.
Wasimamizi wa kaunti ndogo ya Taveta wakiongozwa na SA Daktari Seburu na wasimamizi wadi na mwakilishi wadi wa eneo hilo Mheshimiwa Nguzo walifanya mkutano na mmiliki wa mashamba ili kupata suluhisho kwa ukataji wa mipaka wa barabara ya chini ya Chala. Wenyeji walitaka serikali ya kaunti kutatua matatizo yanayokumba barabara hiyo ya Chala ambayo kwa sasa ipo katika ukarabati kabla ya kuidhinishwa rasmi kwa waliopewa tenda hiyo ya kuweka maram kuendelea na shughuli hiyo bila utata. Kwa usaidizi wa mpimaji ardhi katika kaunti ndogo ya Taveta, wenyeji walikubaliana kuwa barabara hiyo itengenezwe kwani itakuwa kwao rahisi kutangamana na majirani. Na baada ya hapo walielekea moja kwa moja hadi Chumvini kuona ushonaji wa barakoa unavyoendelea katika kampuni moja EPZ, ambapo walipata wafanyikazi wakiendeleza kazi hiyo ili kutimiza makadirio ya kutengeneza takriban barakoa 10,000 kwa siku kama ilivyoidhinishwa na gavana wa kaunti hiyo Mheshimiwa Granton Samboja. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari, Baraza la Vyombo vya Habari limepongeza wanahabari kwa kuwa mstari wa mbele katika kuelimisha jamii na kuangazia masuala mbalimbali. Wilson Sifa ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa mipango MCK Victor Bwire amesema licha ya kuwa wanahabari wanapitia changamoto nyingi, wanahabari wamekuwa ange kujuza jamii masuala mbalimbali kuhusiana na ufisadi, utetezi wa haki za binadamu na masuala mengine. Aidha, Bwire amezidi kuwasifu wanahabari kwa kuwa mstari wa mbele kwa kujitahidi kuhamasisha wananchi kuhusu janga la corona. Amedokeza kwamba wanahabari wanapitia changamoto nyingi kama kukwazana na maafisa wa polisi wakati wanapotekeleza majukumu yao ya uandishi. Bwire amesifia wanahabari wanaotekeleza majukumu yao ipasavyo huku akiahidi kuendelea kuwaunga mkono. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Wilson Sifa.
Na katika rubaa za kimataifa ni kuwa watu 46 wauawa katika vurugu za gerezani nchini Venezuela, huku Wahispania wakiruhusiwa kutoka majumbani baada ya siku 48. Mwanahabari wetu Nyota Suleiman na habari kamili.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yametoa wito wa kuanzishwa kwa uchunguzi kuhusu vurugu za gerezani kaskazini mwa Venezuela zilizosababisha vifo vya watu 46 na 75 kujeruhiwa. Yamezusha maswali kuhusu maelezo yaliyotolewa na mamlaka kwa tukio hilo lilihusishwa na jaribio lililoshindwa la kutoroka jela. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu UNHCR imesema kuwa ina wasiwasi mkubwa kuhusu tukio hilo la Ijumaa katika gereza la Los Llanos jimboni Portuguesa. Magereza nchi hiyo ya Amerika Kusini yana sifa ya viwango vikubwa vya vurugu na mazingira duni. Kwingineko ni kuwa Rais Donald Trump wa Marekani amepongeza kujitokeza tena hadharani kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un baada ya wiki kadhaa za uvumi kuhusu afya yake. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini jana vilisema Kim alijitokeza katika sherehe za ufunguzi wa kiwanda cha mbolea. Kim alionekana kwenye picha akitabasamu na kuzungumza na wasaidizi wake katika hafla hiyo na pia kuzuru kiwanda hicho. Ukweli wa picha hizo hujaweza kubainika, lakini inaaminika video hiyo ni ya siku ya Ijumaa. Na hatimaye ni kuwa Wahispania waliruhusiwa jana kutoka majumbani mwao na kuingia mitaani kwa mara ya kwanza baada ya kufungiwa ndani kwa siku 48, wakati baadhi ya mataifa ya Ulaya yakilegeza taratibu vizuizi vilivyowekwa ili kujaribu kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Ugonjwa wa COVID-19 sasa umeua zaidi ya watu 272,000 kote duniani kwa mujibu wa takwimu rasmi za shirika la habari la AFP na kuambukiza watu milioni 3.4 tangu ulipozuka mara kwanza nchini China. Nikiripotia rubaa za kimataifa kutoka 001 FM, jina langu ni Nyota Suleiman.
Na michezoni na mpisha Derrick Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Naam, karibu katika habari zetu za michezo ndani ya 001 FM. Klabu za ligi kuu ya Italia zimeafikiana kukamilisha msimu huu kwa kushiriki michuano yote iliyosalia katika kivumbi hicho kabla ya shughuli zote za michezo kusitishwa mwanzoni mwa Machi kutokana na virusi vya korona.
Haya yaliafikiwa katika mkutano wa jana uliochochewa na ripoti zilizodai kwamba Torino na Brescia walikuwa hadi kugomea kampeni za msimu huu iwapo kipute cha Serie A kingerejelewa kabla ya korona kudhibitiwa vilivyo. Na shirikisho la soka la Poland limefichua mipango ya kurejelea ligi kuu ya nchi hiyo almaarufu Ekstraklasa mnamo Mei tarehe 29 kwa matarajio ya kuitamatisha rasmi kufikia Julai tarehe 19. Pendekezo hilo limeidhinishwa na Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki ambaye amewataka mchuano hiyo kusakatiwa katika viwanja vitupu bila mashabiki. Na katika tetesi za soka, kiungo wa kati wa Ubelgiji na Man City Kevin De Bruyne amesema kwamba huenda akaondoka Man City iwapo marufuku yao ya kucheza UEFA itaidhinishwa. Na Barcelona huenda ikamuuza mshambuliaji wa Uruguay Luis Suarez msimu huu, huku klabu kadhaa za MLS nchini Marekani zikidaiwa kumwandama mchezaji huyo. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka huu ni Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Derrick Omondi.
Wanasema hakuna refu lisilokuwa na mwisho, nami kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa zetu siku ya leo. Ila kumbuka usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Vilevile kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM na vilevile kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM. Sina la ziada kutoka kwangu na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.